Habari wapendwa, leo tunaenda kuandaa cheese balls. Hapa nina viazi ulaya nimevichemsha, hapa nina cream, hapa nina viungo hivi hapa, hapa nina cheese na hapa nina cheese pia, hapa nina mayai, nina breadcrumbs na nina unga. Vifaa nilivyotumia kupimia, hapa nina vijiko na hapa nina vikombe. Nitaanza kwa kuponda viazi. Nikiona viazi vyangu vimelainika, nitaviacha vipoe kwa sababu niliponda vya moto. Viazi vishapoa, naweka chumvi, naweka viungo, naweka cheese, nitaweka cheese tena, nitaweka cream. Nitachanganya kila kitu kwa kutumia mkono. Kila kitu kimechanganyika vizuri. Kwa hiyo nitaanza kutengeneza. Nitapaka mafuta kwenye mkono kuzuia kunata. Nitazungusha kama unavyoona. Hii hapo. Kata, nitazungusha hivi na mkono mpaka nitakapopata duara. Kisha nitaweka kwenye sahani. Hayo ndio madonge tuliyotengeneza, ndio hayo. Nitaweka mafuta jikoni, nitachukua nani, nitalizungusha tena, nitapata hiyo round, nitaweka kwenye unga hapo mayai, nitaweka kwenye breadcrumbs, nitaweka kwenye unga, nitaweka kwenye mayai, nitatoa, nitaweka kwenye chenga za mkate, kwenye mayai tena, nitatoa, nitarudisha kwenye chenga ya mkate pia tena. Rudia process: unga, mayai, chenga za mkate, mayai tena chenga za mkate. Cheese balls zetu ndio hizo hapo tayari kwenda kukaangwa.
Nitageuza. Nitaepua. Pika mpaka ziwe golden brown. Hii rangi inapendeza. Sasa tutaziepua jikoni, zishakuwa tayari.